أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، إمام الأنبياء والمرسلين، وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, ikiwemo neema ya sisi kuwepo hapa katika wakati huu kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana yale yaliyokuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho kinatuongoza kutupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Basi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, tukiwa bado katika kuendeleza tafsiri ya Suratu An-Nazi'at na tukiwa bado tumesimama katika hadith Musa pale ambapo alitumwa na Mola wake kwenda kwa Firaun, na tumeona yaliyojiri baina yake na Firaun. Musa aliweza vipi kuingia kwa Firaun na mjadala ulianzaanzaje mpaka kufikia Firaun kuzongwa kwa hoja, ikambidi atumie mabavu yake na atumie ujanja wake katika kuendeleza kuwatawala kaumu yake kwa akili. Tukafika katika aya faarahu al-ayata al-kubra, na akamuonyesha aya, dalili kubwa kabisa. Na tukazisoma jana baadhi ya aya ambazo zimeelezea kwa ufupi kisa cha Musa na dalili ambayo kamuonyesha. Na aya kubwa iliyozungumziwa hapa ni kule Musa kumwendea na miujiza ambayo ipo nje ya uwezo wa mwanadamu na ipo tofauti kabisa na mazoea ya kimaumbile ya maisha ya mwanadamu. Alianza kuonyeshwa Firaun aya ndogo ndogo, dalili ndogo ndogo kwa mwenyewe kuzitaka kutoka kwa Musa, na wakati akionyeshwa zikitimia hurudi kwa Musa kumuomba kwamba sasa tumeziona na tumethibitisha, lakini cha ajabu ikawa yeye hakubali kumfuata Musa, na mpaka ilipofikia hadi ya kusimamishiwa al-aya al-kubra mbele ya jamaa ya nas, ya watu, mkusanyiko mkubwa wa watu, mkusanyiko ambao mwenyewe Firaun ameuitisha kupata kutoka na ushauri wa watu wake wa karibu, mkusanyiko ambao Firaun alitegemea wataalamu katika fani ambayo yeye alidhania kwamba Musa kaja kwa upande huo. Alidhania kwamba muujiza alionyeshwa na Musa ni uchawi. Kwa hiyo matarajio yake akayajenga katika kuwakusanya wachawi wote wa eneo lile, tena wachawi wenyewe ni wabobezi, wajuzi hasa wa fani ya uchawi, akidhania kwamba ataweza kumwangusha Musa. Lakini Musa alikuja na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho wachawi baada ya kuiona na kushuhudia hawakutaka kusimamishiwa hoja wala hawakutaka kujadili, badala yake wakasujudu na wakamwamini Musa na risala aliyokuja nayo.
Firaun hakuwa na choice nyingine yoyote zaidi ya kutaka kuendeleza mabavu yake. Akawahadid kwamba nyinyi mmeamini kabla mimi sijakupeni idhni, kama mmefanya hivyo nitakukateni mikono yenu na miguu yenu min khilafin, kwa ubutu. Kikata mkono wa kulia na kata mguu wa kushoto, kikata mkono wa kushoto na kata mguu wa kulia. Yote kutaka kuendeleza nguvu zake ili abaki katika ufalme wake. Pale katika tukio lile Firaun hakutoshelezeka na ile aya alionyeshwa na Musa. Si kwamba hakuamini, moyo wake anajua kwamba hichi kitu alichokuja nacho Musa ni cha haki na si kitu cha kawaida, na imethibitishwa jambo hili na wasomi wangu wote ninaowategemea. Lakini endapo nitakiri mbele ya hadhara kama hii ambayo nimeiita kwa kujigamba, hapa nikikiri maana yake ufalme wangu wote na ukabidhi kwa Musa. Wote hawa badala ya kunitii mimi na kunisikiliza, watamtii Musa na kumsikiliza. Na jambo hilo ndio jambo ambalo Firaun hakuwa akilitaka. Kwa hiyo hakukuwa mbele yake na nafasi nyingine au chaguo jingine zaidi ya kukadhibisha. Fakadhaba wa asa. Baada ya kuonyeshwa yote yale, hapo hapo Firaun alikuwa na akili, hakuchukua muda akampa Musa gepo kumwambia labda basi nimeona niachie kidogo, baada ya wiki nijadili na watu wangu, halafu tutakupa mrejesho kwamba tunakukubali au tunakukataa. Fakadhaba wa asa, hapo hapo fauria ya hapo hapo, baada ya kuona akagonga katika akili yake, wito huu nimeuita mimi mwenyewe ili nije kumwadhirisha Musa. Hapa nikikiri kwamba Musa ni wa kweli na yeye kaja peke yake na mwenzake, hapa nitakuwa sina uso pa kuweka. Hapo hapo fakadhaba wa asa, akakadhibisha na akaasi. Wafasiri wanasema at-takdhib na usyan aliyoifanya Musa, aliyoifanya Firaun mbele ya hadhara za watu, takdhib ya maneno, kukadhibisha kwa maneno na akakadhibisha kwa vitendo. Kisha al-asyan, kuasi, pia akaasi kwa vitendo na kwa maneno. Kukadhibisha kinyume chake ni kusadikisha. Ukisadikisha, kinachofuata ni kutenda, kutii. Kwa hiyo kukadhibisha, kinachofuata ni kutokutenda, kuasi. Musa alipomjia Firaun na risala, akamwambia kwamba sisi ni wajumbe wa Rabbul Alamin, tumekuja sisi, maudhui yetu ya kwanza tunataka tukutakase wewe moyo wako, tuusafishe, tutoe yote yaliyokuwemo kwenye moyo wako, tukujaze imani, halafu tupe nafasi tuzungumze, tufikishe ujumbe kwa kaumu. Mambo mawili tu hapo. Kadhaba, kakataa nini? Kakataa ujumbe wa Musa kwamba bwana, hakuna kitu kinachoitwa Rabbul Alamin. Mie hawa watu ndio watawala, simjui Mungu wao hawa zaidi yangu mie, hawana Mungu zaidi yangu mie. Fakadhaba, akadhibisha kwa maneno, kwa pale pale mbele ya hadhara kumkataa Musa kwa maneno, bwana wewe tunabaki pale pale kwamba wewe ima majnun, mwendawazimu, au mchawi, au umekuja unataka kuwachukua hawa watu wahamishe utawale wewe. Na kwa sababu Firaun alikuwa akawaweza wale watu wake, kundi kubwa lililokuweko pale walibaki na propaganda zile zile za Firaun. Kundi kubwa lililokuwa katika ile hadhara ya pale wamebaki wakaganda katika propaganda zile zile za Firaun kwamba Firaun ndiye munasib na Musa haya mambo anayofanya ana ajenda nyuma yake. Kwa hiyo Firaun akakadhibisha kwa maneno ili apate support ya wale waliobaki pale, kwamba maana msimwamini juu ya yote haya, na hawa wachawi mlioona hapa wamesujudu wakasema kwamba wameamini, Hawa wamefundishwa na huyu huyu, sababu huyu Musa alikuwa anakaa hapa hapa. Bila shaka washapanga mipango yao huko, ili kama nilivyo mimi na watu wangu wa karibu, Musa naye atakuwa kama mimi na hawa watakuwa watu wake wa karibu. Kaendelea kupiga propaganda zile zile, bitakdhib, kwa kumkadhibisha. Kisha waasa, akaasi. Waasi maanake ni kinyume ya kutii, hakufuata aliyokuja nayo Musa, kayakataa mambo ambayo kaletewa kwa hekima zote na busara zote, akayaasi, akayakataa. Wanasema wafasiri, kuasi kwake aliasi, hakutoshelezeka tu kwa kusema kwamba mimi sitaki. Maana unaweza ukaletewa risala ukakataa wewe kama wewe, lakini hakutoshelezeka kuasi yeye peke yake, akawataka na wengine pia waasi. Hakutoshelezeka na hapo, akafanya inda na kejeli kumfanyia Musa na watu wengine ambao wamemwamini Musa. Inda hiyo na kejeli hiyo aliifanya hivyo hivyo amama almala, mbele za watu. Huyu anasema ana Rabbul Alamin, anasema Mola wake Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, anasema Mola wake Rabbul mashriq wal maghrib, anasema Mola wake ndo Mola wa babu zetu na mababa zetu. Sasa tuanze na hoja yake ya mwanzo aliyosema, Haman, nijengee sarhan, nijengezee mnara, la'alli attali'u ila ilahi Musa. Nyesi kakwambieni kwamba huyu ana Rabbus samawati wal ard. Sasa mimi kama mkuu wenu nataka kwanza nende nikamuone huyo ilahi Musa. Anaposema hivyo si kwamba kakinai labda subiri nende nikaangalie alafu nije nikuleteni jawabu yupo jamani tumwaminini. Bali aliifanya hivyo kwa kejeli, kwa sababu alikuwa akijua kwamba yeye itakavyokuwa hawezi kufika sama, lakini alitaka waaminishe kwamba huyo ilahi anakuambia ni Musa tofauti na ilahi mimi. Mimi mnaniona, mnanisikia, nakwambieni, mnanisujudia, mnarukuu. Yeye anasema Mola wake Rabbus samawati wal ardh, alafu hatuwezi kumuona. Huyu anataka kucheza na akili zetu. Kwa mantiki hiyo, huyu Musa, inni la adhunnuhu kadhib, mimi na hakika. Kusema la adhunnu sio kama nadhania, adhann kwa maana aljazma, na hakika kwamba huyu Musa ni muongo. Kadhaba wa asi, akadhibisha aliyoletwa na Musa na akaasi, hakutii, kakataa kata kata, kakataa yeye kuingizwa imani katika moyo wake, na akakataa yeye kutoa fursa kumpa Musa kufikisha ujumbe kwa kaumu yake. Waasa, na akaasi. Baada ya kuendeleza propaganda zake hizo za takrib na isyan na kuasi, baada ya muda, thumma adbara yas'a, thumma adbara yas'a. Thumma siku zote tunasema ni herufi ambayo inatoa wakati na inatoa taratibu, mpango. Kwanza linaanza moja, kisha linakuja jingine. Firaun alianza takdhib na isyan pale pale kwenye ule mjadala, pale pale akaanza kufanya kejeli kwa Musa na kutaka kuwaghilibu watu kwa maneno yake ya uongo, na wengine wakamkubali. Kwa hiyo ile aya al-kubra alionyeshwa pale, wachache ndio walioiamini, waliobakia wakabaki vile vile na akili zao zilizoganda kwa Firaun. Baada ya kufanikiwa pale amama al-mala, mbele za watu, akatoka Firaun kwa muoni wake kwamba yeye kapunguza kuadhirika. Lau angekubali angeadhirika. Kwa hiyo kaona nishawaweza, nishatuliza hali kwamba lipo kundi bado linaniamini mimi, na ni kundi chache lililobaki kwa Musa. Baada ya kuthibitisha yale, thumma, kisha adbara yasa. Adbara ni kukipa kitu mgongo, ameondoka kukipa mgongo. Yasa Kwa kukazana, kwenda mbio. Thumma adbara yasa, hiyo tafsiri ya neno kwa neno, kisha kaipa mgongo kwa kuondoka kwa kwenda mbio au kwa kukazana, hali ya kuwa anakwenda mbio. Kwenye tafsiri ya aya hii wafasiri wanasema maneno haya yanaweza yakatafsirika kwa tafsiri zote mbili, tafsiri ya neno lake kiuhalisia na tafsiri ya kimajazi. Kusema thumma adbara yas'a, kwa maana baada ya pale kutimiza yale mambo yake kumkadhibisha Musa na akaasi katika mala ile ile, adbara akageuza na akiondoka hali ya kuwa sa'yan, kwa kukazana, kama mtu ambaye ameghadhibishwa katika kikao fulani alafu akaondoka ghafla na kuacha kikao kile. Hii ni tafsiri ya ikiwa inakusudia adbara na yas'a kwa maana zake halisi ya maneno hayo. Tayari kwenye kikao kakadhibisha na kaasi, kaonyeshwa dalili zote pale, akakadhibisha kwa maneno yake na vitendo na akaasi, mpaka akajituliza moyo wake kwamba tayari ninalo kundi hapa, halijaingia lote kwa Musa, mpaka nimetuliza mambo, wanione kwamba mimi sijaathirika, wanione bado mimi ndo mtu wao. Baada ya hali kutimia ile adbara yasa, ikiwa kwamba adbara yasa linatumika kwa maana yake halisi bila maana nyingine iliyokusudiwa, ni kwamba Firaun imeelezewa hali yake ya iliyokuja baada ya kile kikao, kwa maana hakuridhishwa na yaliyojiri pale. Kwa hiyo kama hakuridhishwa, akanyanyuka na kuacha kikao, akatoka mbio kwa kukazana. Sasa na mtu ambaye yupo kwenye kikao, kumejadiliana, majadiliano yamemghadhibisha, akanyanyuka mbio akatoka kuonyesha kutoridhishwa kwake na yaliyojiri katika kikao kile. Kwa hiyo kadhaba wa asa, amekadhibisha na akaasi. Hapo hapo lengo la kukadhibisha na kuasi ni kuwaweka wafuasi katika fikra zake zile zile, awadhibiti kwamba watu hawaendi kwa Musa, lakini hajaridhishwa kabisa na alichokifanya Musa, hajaridhishwa kabisa na alichokifanya wachawi, hajaridhishwa kabisa na tukio lote lililotokea pale, kwa sababu malengo yake yeye aje kumwangusha Musa, awaonyeshe watu kwamba Musa si kitu, na azidi kuwathibitishia watu kwamba yeye ndiye yeye peke yake kwa wale watu, lakini mambo hayakwenda sawa. Thumma adbara yasa, akaondoka kukiacha kikao kwa kukazana kwenda mbio kwa hali ya mtu aliyeghadhibika, ikiwa inatumika maneno hayo kwa maana halisi. Wengine wakasema al-idbar na as-sa'i iliyotumika hapa majazan, ni maneno yaliyoazimwa kuelezea maana nyingine. Wakasema thumma adbara yasa, baada ya kulituliza lile pale, Firaun akaondoka akarudi akalipa mgongo jambo la Musa kwamba hakutaka kulifuata, na akawa anaendea mbio malengo yake. Kwa hiyo al-idbar ni kuliacha jambo la Firaun, jambo la Musa, jambo la Musa la imani na kumwamini kwamba kuna Rabbul Alamin, alafu Musa afikishe ujumbe, ili jambo kwake halitaki kabisa. Kwa hiyo adbara, akalipa mgongo, wala hakutaka tena kuthibitishiwa na Musa. Kwa mfano, baada ya kuona yale, alafu arudi tena kwa Musa, bwana Musa, njoo tukae, mimi nimeona yale uliotuonyesha pale kweli, lakini unasema kweli. Hakutaka tena mjadala mwingine. Kwa hiyo adbara, baada ya pale hakutaka tena kusimamishiwa hoja, wala hakutaka mjadala wala chingine chochote, kaiacha kabisa kadhia ya Musa, wala hakuwa na hamu ya kutaka kulithibitisha hili jambo, huenda ikawa ni kweli. Angalau basi ile hamu ya kufanya mazungumzo ya mapatano, labda kama walivyokuwa wakifanya Quraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraish baada ya kufikishwa ujumbe, ulikuja wakati wakataka kufanya mufawadha, makubaliano, basi tuabudu wiki moja mtu wako na wiki moja waabudu miungu yetu, waliingia kidogo kidogo. Firaun hakulitaka hili, adbara, kalipiga teke kabisa, kaliwacha kabisa, wala hakuwa hata na hamu ya kuzungumziwa jambo lile.
Yasa, ikawa yeye anakwenda mbio katika kupigia kampeni sera zake. Kwa hiyo sayuhu, kwenda kwake haikukusudiwa kwamba alikuwa anakazana tu, hana mwisho anapokwenda. Wala sayuhu, baadhi ya fasiri wengine wanasema haikukusudiwa kikao chake kile, haikukusudiwa pale kwamba alinyanyuka akatoka. Inawezekana kwamba alinyanyuka akatoka, lakini makusudi hasa ya sa'i kwamba yeye anakwenda mbio kutaka kuthibitisha sera zake ndio zifanye kazi, kutaka kuthibitisha hali ile aliyokuwa nayo haimuondoki, kutaka kuhakikisha kwamba Musa hafanikiwi. Kwa hiyo baada ya kulituliza lile, ikawa akili yake yote ipo kwenye asai, kwenda mbio katika kupanga mipango yake itimie. Thumma adbara yasa, kisha akaliwacha kabisa jambo la Musa la kuambiwa kwamba kuna imani, kuna Mungu. Hakutaka tena mjadala, kahofia huyu nikimfungulia tena mjadala nitakuja kuadhirika kuliko hivi. Na hata ukiwa mjadala huo baina yangu mie na yeye peke yetu katika chumba, itanibidi baada ya mjadala nikikinai nitoke mimi nje kutangazia, kwa sababu ndio lengo alokuja nalo Musa, eti an arsil ma'ana bani Israil. Itakavyokuwa mimi nitakabidhi mamlaka kwa Musa na ile jambo haliwezekani. Kwa hiyo adbara, akaliwacha kabisa fikra kwamba Musa ana mola mwingine, hata fikra ya majadiliano na mwafaka mimi na yeye haipo. Adbara, kaliwacha kabisa, kalipa mgongo. Yasa. Baada ya kulipa mgongo, yeye akawa anakwenda mbio katika kuthibitisha mipango yake. Lazima yeye abaki kuwa ni mtawala, na lazima Musa ithibiti kwamba si mtu wa haki, na lazima wale waliokuwa akiwatawala kifikra lazima waendelee kumtii yeye. Yasa, kwa mipango yote. Kwenye saa yake akawa anataka ushauri kwa watu wengine, nini kifanyike? Wale washaadhibiwa na walikubali kuadhibiwa, wakasema la dhair, inna ila rabbina lamunqalibun, amna neno, tukate tu, lakini sisi tunaenda kwa Mola wetu. Wewe ukituua hapa, sisi tunakutana na Mola wetu. Kwa hiyo kashindwa ile tahdidi yake aliyoifanya, kashindwa kuwakinaisha, kuwarejesha wale ambao wamemfuata Musa. Kwa hiyo akitaka ushauri kwa sa'i, nini kitumike? Akaona njia pekee iliyobakia ni kuendeleza kupiga propaganda, kuendeleza kutangaza. Wakati huo huo Musa adhibitiwe kwa kufanyiwa vitisho ili aondoke kama alivyoondoka mwanzo. Akiondoka hapa tutastarehe. Kuondoka kwake kwa njia mbili, moja kati ya mawili, ima tumuue au tumhamishe hapa asiwepo. Wakasema huyu akihamishwa atarudi kama alivyohama, akarudi hapa. Aliharibu hapa, aliua, tukamtafuta akahama, lakini karudi kifua mbele. Tutakapomhamisha huyu atarudi. Kwa hiyo hapa choice iliyobakia ni kuua. Firaun akaitangaza mbele za watu, dharuni aktul Musa waliyad'u rabbah, niachieni nimuue Musa na amwite huyo Mola wake. Sasa mimi kaja Rasul Rabbil Alamin, sasa mimi natangaza nataka nimuue Musa, dharuni aktul Musa waliyad'u rabbah, niacheni nimuue Musa na amwite huyo Mola wake anajigamba naye. Katika saa anayoifanya mipango yake, mpango wa kwanza ni kumuua Musa. Kisha kumuua, ile kuchokora chokora masikio tena Rabbil Alamin, sijui kuna Rabbus samawati wal ardh, kwa haipo tena. Wote sasa watabaki kunisikiliza mimi. Kwa hiyo lililofuata katika aya hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukadhibisha na baada ya kuliacha jambo la Musa kuendeleza mipango yake, moja kati ya mipango yake ambayo imetajwa katika aya hizi, fahashara fanada. Fahashara fanada. Alhashr ni kukusanya, kukusanya watu au vitu kutoka sehemu mbali mbali na aina tofauti tofauti. Alhashr, wanakusanywa pale. Fahashara, Firaun Akakusanya. Fasiri anasema hapa katika aya hakutaja akakusanya nini. Je, alikusanya watu? Alikusanya mizimu? Alikusanya wachawi au nini? Wanasema wafasiri neno hashara hapa ndo limetekeleza hasa maana yake, kwa sababu kila aina ya kitu ambacho Firaun aliamini kwamba hichi nikikipa propaganda yangu na nikikiamrisha na kinapaswa kusikia, au Musa huenda akakifikia kitu hicho, hashara. Kwa hiyo watu aliwaita wa aina zote, kike kiume, wakubwa wadogo, wasomi wajinga, wote kawaita. Wachawi pia waliitwa, wasomi wa fani nyingine mbalimbali ambao waliokuwepo katika enzi zake wote. Fahashara. Hashara maana yake kufanya kitu au kukikusanya kitu, ikawa kile kitu ulichokikusanya hujaacha pengine kokote athari yake. Alhashr, yani hakuna kitu kilichobakia au mtu aliyebakia. Kama umekusanya watu, maana yake watu wote walikuja, pengine hata mgonjwa aliyekuwa nyumbani akabebwa. Alhashr, mfano wa yaumul hashr, siku ya kufufuliwa watu wote, hamna kitakachobaki. Kwa hiyo Firaun fahashara, kwa sababu ya uoga wake ule na kuona sasa Musa ni hatari kwake, hashara, akaamrisha watu wote, kike kiume, wagonjwa wazima, wasomi wajinga, wakubwa wadogo, wote aljamaa wamekusanywa. Fahashara, baada ya kukusanya fanada, baada ya kuwakusanya tu fanada, hapo hapo hatoi fursa Firaun. Manake angalia namna gani alikuwa mwoga Firaun, anahofia Musa asije akaathiri watu. Yani sasa hivi mfano ukikusanya watu mkutano, halafu aje mtu mkubwa, si zipo zile protokoli, sijui kwanza watu wakae, halafu inakuja meza kuu, sijui atakuja MC pale, naanza ufunguzi, atakuja risala fupi, sijui itafanya nini, halafu mwisho tena mgeni rasmi mheshimiwa. Si ndivyo protokoli zinavyokuwa? Sasa yeye Firaun fahashara, katika saa yake mipango yake wote, baada ya kutimia tu fanada, hakuna mukaddima pale kwamba jamani, mmeitwa hapa inshallah leo bwana mkubwa sijui hivi tunamshukuru. Fahashara, kikao kinamhusu yeye tu, hamna mtu mwingine, sijui katibu nani. Fanada moja kwa moja akanadia. Yote ni kuonyesha uoga wake, asije akakusanya watu pale halafu akatokezea Musa akasema jamani, salamu alaykum, mmekuja kuthibitisheni. Itakuwa ataipata kazi nyingine ya takdhib na usiana ya kutuliza hali. Fahashara fanada, akakusanya watu pale akawanadia. Alichowanadia, faqala ana rabbukumul a'la. Ukiziona hizo fa zimetawala, hizi ni fa fauria za hapo kwa papo, papo kwa papo, hazitoi muda hizo. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, akawaambia akasema, mimi ndio Mola wenu mkubwa zaidi, mimi ndio mtu wenu wa kutegemewa zaidi. Hili ndio alilolitangaza Firaun. Baadhi ya fasiri wanasema haya maneno yametumika kwa uhalisia wake, kwa maana hashara, kwa maana kweli aliwaita watu wote, jinsia zote na aina zote, kisha akasimama akawanadia kwamba ana rabbukumul a'la. Wengine wakasema alhashr na nida hivi vimetokezea kwa maana nyingine, kwa maana kuwakusanya watu, maana aliwafikia watu wote kwa njia tofauti ya kukusanywa. Yani hakwenda kukusanya watu wote wakatolewa majumbani wakaja akasimamishwa nchi nzima pale wote, alafu akasimama akawahutubia. La, bali Firauni ikawa katika wakati ule hakuna habari yoyote inayoenea katika mji ule, inayozungumzwa katika mji ule isipokuwa propaganda yake ana rabbukumul a'la. Tafsiri mbili hizo. Tafsiri ya kwanza kwamba Firauni aliwakusanya kweli, fahashara fanada, hapo hapo wakusanya watu wote, jamani, ana rabbukumul a'la, basi. Wengine wafasiri wakasema hapa fikra aliyoeneza Firaun si fikra ambayo ilitaka watu wote wakusanywe, kwa sababu ni jambo mustahili lisilowezekana. Kenda wote wakusanya simu, yani nchi nzima mfano hii, alafu asibaki hata mtu mmoja nyumbani, ni jambo mustahili. Lakini alihakikisha kwamba katika watu wote wa kaumu yake hakuna hata mmoja ambaye propaganda yake ya kusema ana rabbukumul a'la haijamfikia. Kwa hiyo aliposema fahashara fanada, nida iliyokusudiwa hapa unaweza ukasema kampeni, sio wito wa kuitwa jamani njoni mbiu ya mgambo. Anida kwa maana ya kampeni, akaeneza kauli mbiu yake anida, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mkubwa kabisa. So ukiziangalia hizo step tangu mwanzo, hadithi Musa huku ilivyoelezewa, Musa alifika kwa Firaun kwa upole kabisa, kwa swala ambalo lilimfanya Firaun arudi chini. Hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Musa alimtangazia la kwanza kabisa Firaun tazkia. Tazkia ni kuusafisha ule moyo. So Firaun aliujaza moyo wake dunia tupu, kibri, jeuri, kupenda ulwa, kupenda mali, kupenda kutawala, yote alijaa katika moyo wake. Haya yakijaa, risala ya kufikishiwa ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna Mola itagonga, haingii. Kwa hiyo ya kwanza, hatua ya kwanza ilitakiwa asafishwe moyo wake, tazkia. Hatua ya pili, Musa alimwambia ahdiyaka ila rabbik, ni kuongoze kwa Mola wako. Kashamjaza iman, sasa ajazwe elimu ya kumjua Mola wake ni nani, amuelezee ukubwa wa Mola wake na amuelezee Firauni yani uhalisia wa yeye mwenyewe kama kiumbe binadamu. Akishakujua Firauni akagundua Mola wake ni nani, ana uwezo gani, anafanya mambo gani, kamdhaminia nini, ana uwezo gani juu yake, natija alkhashya, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Hii hatua moja ambayo lau kwamba ungelikuwa moyo wa Firaun ni moyo laini ingelitosheleza, wala wasingefika mbali kuonyeshwa Ayat al-Kubra, wala wasingefika kwenye tahadi ya kuonyesha challenge, wala Firaun asingepata tabu ya kupiga kampeni ya kupita nyumba mpaka nyumba, lazima kampeni yake ana rabbukumul a'la ibakie. Kwa hiyo kuna vitu hivi, tazkia, kisha kumjua Mola wake, kisha al-khashya, vitu vitatu vingelitosheleza mjadala wote wa Musa na Firaun kumalizika. Lakini sasa Firaun ana kinyume ya vitu hivi. Kwanza, moyo wake hauna iman. Pili, hamjui Mola wake. Tatu, kakosa khashya, haogopi. Na hii si kwa Firaun tu, hii kwa kiumbe yoyote mwanadamu ambaye atakuwa na vitu hivi vitatu alivyokuwa navyo Firaun. Kakosa iman, kakosa kumjua Mola wake. Viwili hivi vimepelekea kuondoa hofu, khashya ya huyu mwanadamu kumuogopa au kuogopa kitu au kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Firaun, huu ni mfano ambao mwisho tutaambiwa tuchukue ibra, mazingatio kutoka kwake. Firaun ni mtu kama sisi, kiumbe, ana moyo kama tulivyokuwa nao sisi, ana nafsi kama tulizokuwa nazo sisi, lakini yeye alijaza moyo wake au nafsi yake vitu tofauti ambavyo mwanadamu alitakiwa vijaze. Sisi tunatakiwa tujaze iman. Ukijaza iman, utamjua, utafute elimu ya kumjua Mola wako ni nani, utaona rehema zake ni zipi, uwezo wake ni upi, Ukubwa wake ni upi, nguvu zake ni zipi, kheri zake ni zipi, upole wake ni upi. Ukishakuyajua hayo, bila shaka yoyote natija inayotarajiwa kwako ni khashia, kumwogopa. Ndipo kule tukaambiwa mwanadamu anatakiwa aishi baina ya vitu viwili, alkhawf warraja, aishi baina ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu zake na kutarajia kheri za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake. Vipi anatarajia kheri? Kwa kutekeleza amri zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Na vipi anahofu shari, anahofu kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha makatazo yote yaliyokatazwa mwanadamu. Haya yalikosekana kwa Firaun. Firaun yeye iman haikuwepo katika moyo wake, wala hakuwa akitambua wala hakutaka kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na dhati yake. Haya yalimpelekea akajiamini kiasi cha kujitangaza kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu wa juu kabisa. Wapo baadhi ya fasira walisema kwamba Firaun hii kauli aliyesema kwa kuitamka kama ilivyo, ana rabbukumul a'la, na wapo wengine wanasema kauli hii aliyesema fi'liyan, kwa vitendo, yani kutaka kuonyesha kwamba mimi ndo mimi, nguvu yoyote hapa hamna itakayoshinda mimi. Mimi nikisema unakufa unakufa, mimi nikitoa amri kwamba wewe ubakishwa unabakishwa. Na hilo alilifanya alivyowaua watoto wa kiume na kuwaacha watoto wa kike. Kwa hiyo wapo baadhi ya wafasiri, japokuwa ni wachache, walisema kwamba aliposema Firaun ana rabbukumul a'la ni kutaka kuthibitisha, alisema kwa vitendo. Na ile sai aliyokuwa akiifanya fahashara fanada, ilimbidi atumie alqama. Alqama maana yake ni kukomoa, kutumia nguvu. Sasa kwa hiyo kila kona ya kaumu yake alitaka kufikisha ujumbe kwamba hapa bwana Firaun ndo Firaun, Firaun ndo kila kitu. Hata kama mtu kama itamjia hisia kwamba jamaa Musa akasema haki, walikuwepo hao watu, lakini ikawa mtu yaktumu imanahu, anaificha imani yake, haitangazii, akasema jamaa mimi nishamwamini Musa. Wapo waliomwamini Musa wakathibitisha kwamba aliyokuja nayo ni haki, lakini Firaun adbara yasa, anafanya juhudi zote juu chini, anapiga kampeni na kueneza propaganda zake na kunadia watu, fahashara fanada, na kuwafikishia kila kona ujumbe kwamba bwana nyie fanyeni mtakavyofanya, hapa ni Firaun. Haya unaweza ukashuhudia hata katika ya maisha yetu ya sasa tunayoishi. Wapo baadhi ambao wanapata sifa kama za Firaun, katawala sehemu fulani, kawaweza kuwatawala kifikra, akawalisha fikra ambazo hazikuwa ndizo, ikawa fikra zile kuziondoa kwa watu wale ni ngumu. Na unapojaribu kutaka kuja kutumia kuondoa, unakuja alqama, kukomoa, kutaka kuonyeshwa kwamba hapa zaidi ya huyu hamna. Kwa hiyo utapelekwa waraa shams, nyuma ya jua, pasipojulikana huko. Kwa hiyo wapo si katika nini ya utawala tu, hata katika mambo ya kuendesha mambo yetu wanadamu, wapo watu wenye sifa alfiraunia. Pale tunapotumia kumpa mtu sifa tukasema fulani Firauni, inatumika lugha hiyo. Unazungumza unasema yule Firauni kweli kweli. Hii inalazimu kwamba huyo unampa sifa hiyo ya Firauni anazo hizo sifa zilizozitaja hapa: kadhaba, waasa, adbara, yasa, fahashara, fanada. Analo jambo lake, jambo lako wewe halitaki hata kulisikia kama ni la haki. Kisha anafanya nguvu zote, juhudi zote, juu chini, lazima uonekane wewe si sawa na yeye ndiye Sawa? Na anajaribu kuwakinaisha watu kwa njia zozote zitakazokuwa, kubaki katika fikra zile zile za kwamba huyu ndiye sawa. Inaweza ikatumika mali, inaweza ikatumika njia labda ya mtu kupewa cheo labda, au akapewa mansib maalum hivi, bwana wewe leo tunakuchagua utakuwa mtu fulani. Baada ya yale fikra zote atakazokuja nazo huyo aliyemchagua ndizo ambazo zinaenda katika kazi yake. Hayo unaweza ukashuhudia popote. Baadaye wanadamu hubadilika. Ikibadilika imeondoka sasa yule aliyempa tonge na nini, yanarudi kinyume. Bwana alikuwa hivi, alikuwa hivi, hili hakulifanya, hili kalifanya, ilitakiwa iwe hivi, siwe hivi, yule mbaya sana, yule. Lakini mwanzo alitumika chini ya mwamvuli kwa kukinaisha, kupigia debe fikra ile ile, alhashr, fahashara fanada, nidaa aliyokuwa nayo Firaun, ana rabbukumul a'la. Hii ndio slogan ya Firaun. Kwa watu wote lazima waiamini hiyo kwa njia yoyote itakayokuwa. Kwa hiyo Firaun alitumia alqama, qama yani kutumia nguvu. Hivyo hivyo alitumia al-ighra. Ighra ni kama kumlaghai mtu hivi, au kumhadaa au kumchukulia akili yake kwa jambo hivi, kwa namna kama hizo. Bwana, nitakupa nyumba, nitakupa gari, nitakufanya wewe uwe ndo mtu fulani sehemu fulani, kampeni yetu ni hii. Huyu aliyepewa hivyo, wanasema jamaa kula nini, kupua fupa, wanasema atatumika kwa namna yoyote kufikisha ile kampeni. Leo Firaun akatumia njia hizi, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Na yote kwa sababu mwanzo kabisa kakosa iman, kakosa kumjua Mola wake, kakosa kitu khashya. Badala yake akaingia kwenye at-tughyan, akachupa mipaka, kwa sababu anajiamini kwamba yeye ndio yeye. Akaenda mpaka kuchukua madaraka yaliyokuwa sio yake, au kufanya vitu ambavyo havipo katika haki yake. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Yote hayo yaliyoelezwa, Allah subhanahu wa ta'ala akataja natija iliyomkuta Firaun. Dhahiri ya hapo inaonyesha mpaka hapo kwamba Firaun alikuwa na nguvu, na nguvu yake iliweza kumbakisha katika madaraka yake, ikiwa ni nguvu ya mali, nguvu ya kijeshi alikuwa nayo, na nguvu ya kutawala pia alikuwa nayo, mpaka kinafika hapo kesi. Na Musa alikwenda kumsimamishia hoja tu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa anaweza Firaun asimpelekee Musa mwenyewe tu, akaamua Firaun akamgeuza juu chini, imekwisha. Anaweza sana. Lakini Musa alipelekwa kwa Firaun liiqamati alhujja, kumsimamishia hoja Firaun, asije baadaye akasema mimi sikuambiwa, mimi hili jambo nilikuwa sijui kabisa, mimi nilikuwa nafanya nikijiona kwamba mimi hili ndio nilivyo, kwa hiyo nyinyi hamkuniambia, mimi si mkosa, mimi najiona niko sawa. Ili hoja hii iondoke, kapelekwa Musa. Musa aliyepelekwa huyu, ukimlinganisha na Firaun kwa nguvu walizokuwa nazo, Musa haingii kwa Firaun. Musa hamiliki jeshi, Musa hamiliki mali, Musa hana watu wa karibu, Musa yuko peke yake. Firaun ana dola kamili. Kwa hiyo ingelikuwa ni kitu cha kawaida tu cha kibinadamu, Musa hana la kufanya kwa Firaun. Lakini kapelekwa kwa Firaun liiqamati alhujja, asimamishiwe hoja kwamba bwana wewe, tumekuletea hoja, usije ukasema kwamba hili jambo halikufika wala hukuwa hulijui. Kwa hoja zote Firaun akasimamishiwa.
Si katika kikao kimoja, tena na tena na tena na tena, mpaka umefika wakati sasa Musa akaambiwa, chukua watu wako walioamini. Firaun mwache tena, si kazi yako wewe, ushafikisha. Wama ala rasuli illa albalagh, mjumbe juu yake ni kufikisha tu. Ushafikisha, tushakuona, tushakusikia. Firaun tuachie mwenyewe, chukua watu wako waliokuamini, ondokeni katika mji huo. Juu ya kuwa Firaun, juu ya kuwa Musa anaondoka na watu wake, jambo ambalo Firauni alikuwa akilitamani Musa aondoke, lakini hofu yake kwamba Musa atakwenda kutengeneza nguvu huko atakapokwenda, na wale watu walioiba kutoka kwangu watakuja kunirudia tena hapa pasikaliki. Kwa hiyo akiondoka, mimi sitosema akashaondoka sasa hivi najifaragua, nitabaki pale pale kwenye mastress, anafanya nini huko, anapanga nini, analo jeshi au hana, lina nguvu gani, takuwa tena nashughulisha na mipango yangu haiwi. Kwa hiyo huyu hata kuondoka si katika choice nzuri. Mimi ninachotaka kummaliza na watu wake wote, ili nikimmaliza nizidi kuwathibitishia hawa wanaonifuata nyuma yangu hawa kwamba mimi kama nilivyowathibitisha kwamba ndio kila kitu, ana rabbuhumul a'la. Kwa Firaun hakutosheka kwamba Musa anatoka sasa hivi, mimi ninachotaka aondoke kabisa, asiwepo. Sio kuondoka kuhama, nimfute kabisa jina la Musa lisiwepo. Kwa hiyo Firaun akatuma jeshi lake baada ya kusikia bwana Musa anaondoka na watu wake hao hao wachache waliomwamini, na inasemekana kwamba hawakuzidi watu 70. Akaenda nao Musa mpaka kufikia katika mto bahari, njia imefunga. Wale waliofuatana nao walioamini, ambao bado wengine wapo baina baina, wananing'inia, tumemfuata Musa lakini tushaganda hapa na nyuma Firaun anakuja. Wakamwambia Musa, inna la mudrakun, hapa tushakwisha sasa. Leo Firaun katupata na anatumaliza, maana mbele hakuendeki, nyuma hakurudiki. Inna la mudrakun. Kaanza lawama pale, umeataka wewe, umezoea wewe. Kambwa tulieni, msihofu, inna ma'iya rabbi sayahdin. Mimi yule nilokuambia ni Rabbul Alamin, nasubiri muongozo wake sasa hivi. Hapo hatonitupa kwa sababu katuambia nyie nendeni, innani asma'u wa ara, mimi nasikia na ninaona. Kwa hiyo kama kanituma hawezi kuniacha mkono, na kaniahidi hilo. Musa akapewa amri ya kupiga bahari au maji yale fimbo yake ile ilofanya kule muujiza, akaambiwa hiyo ipige moja tu, ikapasua bahari pande mbili, ikapanda maji, ikatokezea njia. Huu kwa mwenye akili, kwa wale waliokuwa nyuma, ulitosha kuwa ni muujiza mwingine wa kufunga breki, kwamba hili nyingine si la kawaida. Kule tuliona vijoka vile vikamba kamba vimeliwa, sasa leo bahari Musa akaipasua kwa fimbo yake ile ile, uliwatosha kuwa muujiza mwingine wafunge breki. Na wapo inasemekana wengine wakasema hapa kidogo tusimame kwanza tupige mahesabu kunaendeka. Firaun akasema, bwana we, nishakwambia ana rabbukumul ala, mimi simwachi yule mpaka nini. Sikapita ni njia hiyo, tunapita sote, peleka jeshi. Mwingine akajificha ficha nyuma nyuma hapa, akasema maana zimwajele, kapiga imefunuka, akipiga katikati itakuwaje? Akeukapiga moja imefunuka, kashafika kule upande wa pili, kaipiga tena inarudi, inakuwaje? Imewajia. Lakini sasa ndo Firaun kashatawala kiakili na fikra, mimi ndo Mola wenu, nishakwambia ni twende, peleka jeshi. Na Firaun akiwa mbele, wakaingia. Kuingia Musa akapewa amri, nyie mshamaliza kuvuka mto wa mwisho, funga. Kapiga, imerudi, fadrakahu algharaq. Firaun sasa akaona anazama, Akaona hapa sina tena hila nyingine, nitafute hila. Akasema amantu bima amanat bihi banu Israil, la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, hakuna mola mwingine zaidi ya yule ambaye wamemwamini Bani Israil. Hakusema kwamba zaidi ya Mola wa Musa au Rabbil Alamin, yule ambaye wamemwamini Bani Israil, akidhania kwamba pale kama miujiza mingine alikuwa akimuonyesha Musa, alikuwa akionyesha miujiza mingine, kaletewa nzige, kaletewa sijui damu, kaletewa nini, anarudi kwa Musa, bwana sema na Mola wako aondoshe, akidhania kwamba akisema vile Musa labda ataambiwa na Mola wake, basi Musa piga tena ipasuke, asizame huyu mtu atoke, alafu atoke arudi tena ajipange kuendeleza mashambulizi yake. Akaambiwa alana wakad asaita qabl, sasa hivi tena wakati mwanzo huko umeasi. Kaambiwa bwana, alyawma nunajjika bibadanik liyakuna liman khalfaka aya, sisi leo tutakutoa humu, humu hatukuacha ukazama ukaoza humu, tunakuacha utakufa, alafu tutakuokoa na kiwiliwili chako hicho, tukufanye kwa waliokuwa nyuma yako kwamba ni aya, dalili. Yoyote ambaye atakuja na sifa kama zako tumrejeshe katika kisa chako. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Baada ya kukadhibisha na akaasi na akaita watu akanadi, fahashara fanada faqala rabbukumul a'la, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Al-akhdh asili yake ni kuchukua. Kichukua kitu hivi nasema akhadha. Na Firaun Allah kaeleza akhadhahu, amemchukua, kuonyesha kwamba alidhibitiwa Firaun, ikawa nguvu zake zote na hila zake zote hakuwa nazo wakati ule. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Neno nakal maana yake ni kitu ambacho mtu anayekishuhudia anatakiwa aingie hofu asije akafanya kama lililomkuta alilofanya yule. Ukisema namchukua mtoto adhribuhu nakalan, nampiga ili awe mfano, pigo ambalo litakuwa ni ibra, litakuwa ni funzo kwa huyo anayeshuhudia mwingine kuona mwenzake anapigwa pigo hili, asije hata kufikiria kufanya kama vile. Ukimchukua mwanafunzi labda au mtoto ukamleta mbele ya watu au watoto wenzake, ukampiga kipigo ambacho wale wanakishuhudia, kila mmoja kile kipigo akikiona anasema kipigo kile, maana yake kwamba alilolifanya huyu mnatakiwa na nyinyi msilifanye. Kwa Allah akasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, nikamchukua mchukua ambao hao wanaouona na wanaosimuliwa na waliokuwa nyuma yake uwe ni mfano, wasijaribu hata kuwa kama yeye katika jambo hili. Tena kipigo hicho au mchukuo huo, al-akhirati wal-ula, maisha yote mawili, akhira na dunia. Duniani kaadhibika kwa kuzama, hali ya kuwa anajiona anaathirika, anakufa, hakufaiwa na mali zote, hakufaiwa na ufalme wake, hakuweza kumwokoa duniani. Wal akhira ndiyo yale mafikio yake ambayo yanamsubiri. Hata Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza katika Qur'an Firaun kwamba annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Sasa hivi uko alipo anapojua Allah subhanahu wa ta'ala barzakh, wanaonyeshwa Firaun moto ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni anaonyeshwa tu kwa yale mambo yake yanamsubiri. Wa yawma alqiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, na siku ya kiyama ndio wataingizwa katika ile adhabu yao kali. Kwa hiyo nakala al-akhirati wal-ula, adhabu ya dunia, adhabu ya akhira na ya dunia. Wanasema fasiri imetangulizwa akhira kwa sababu ndio muhimu na ndio alitakiwa mwanadamu aitengeneze hiyo akhira kwanza kwa sababu ya mafikio, na dunia ikawa ndio sehemu ya kutengeneza akhira. Kwa hiyo ikatangulizwa akhira kuliko dunia. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Baada ya jeuri yake yote na juhudi zake zote na mambo yake yote aliyofanya, mafikio yake au mwisho wake, natija yake aliyopata, al-akhdh, kachukuliwa mara moja tu, mara moja. Imebaki tu tunasema Firaun, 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 na yeye akawekwa kama ni ibra, nakala al-akhirati wal-ula. Hichi kisa kilivyotajwa hapa uhadithu Musa imetajwa katika siyaq ya mtiririko wa kuonyesha wale wanaokadhibisha kufufuliwa, waliokadhibisha al-ba'th kufufuliwa, na uhalisia wa ba'th ilivyokuwa, nini kitawakuta. Kama Firaun alivyokadhibisha risala na mwisho wake ukawa huu, kwa sababu mwisho wa Firaun ulimshangaza, si mwisho ambao alikuwa akiutarajia. Hakutarajia kama mimi nikipita pale nitazama nitajiona. Hakuwa anatarajia jambo hilo. Hivyo hivyo hao wanaokadhibisha wakajiamini kwamba hakuna kitakachotokezea kufufuliwa, maana yake itakapotokezea itatokezea bila wao matarajio yao, hawatarajii kama ili jambo litatokezea. Kwa hiyo litatokezea kwa kuwashtukiza kama ilivyomtokezea Firaun kwa kushtukiza. Kwa hiyo uwepo wa hichi kisa katika siyaki hii, yani katikati ya aya hizi, ni kuonyesha tu ishara ya kwamba Firaun alikuwa katika namna gani ya daraja ikampelekea mpaka akakadhibisha, na hawa waliokadhibisha al-ba'th kwamba hakuna hichi kitu, na wao pia kitawatokezea ghafla kama ilivyotokezea Firaun. Lakini yapo mambo ya kujifunza katika kisa hichi nje ya siyaki ya kufufuliwa. Hadhana Sheikh Ramses wa pili.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam. Kwa hivyo hadith Musa iliyoelezewa katika Suratu Al-Naziaat imesimama katika kubainisha mafikio ya Firaun, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Na hadith Musa lengo la kutajwa hapa ni kufanya mukara na kulinganisha baina ya hawa wanaokataa al-ba'th kufufuliwa na vile ambavyo Firaun alikataa risala ya Musa alayhi salam, baina ya jeuri na kibri cha hawa wanaokataa kufufuliwa na mambo yao wanayofanya, na kibri na jeuri ya Firaun ambayo ameifanya. Firaun ameonekana mwisho wake kwamba ulikuwa sio mwisho aliokuwa akiutarajia, na hawa nao mwisho wao watakapokutana na hiyo ba'th itakuwa si jambo ambalo lilikuwa wakilitarajia. Firaun alikosa imani na hawa wanaokataa nao pia wamekosa imani. Firaun alikosa kumjua Mola wake ni nani, na hawa wanaokataa kufufuliwa pia Wamekosa kumjua Mola wao ni nani. Firaun alikosa khashya, hofu ya kuogopa, na hawa wanaokataa kufufuliwa nao pia wamekosa khashya. Kwa hiyo lengo la kuingizwa kikita hapa hadithi Musa ni la kufanya mukarana, ili hawa watu wanaokataa wachukue kama ni mazingatio. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akahitimisha kisha kisa hicho au hadithi hiyo kwa aya inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, hakika katika hilo, tafsiri neno kwa neno, kuna mazingatio ya uhakika kwa yule ambaye atakuwa ana khashya, ana hofu. Aya hii nitaomba biidhnillahi taala wiki ijayo tuje tuieleze pamoja na mifano ambayo inaendana na mfano wa Firaun katika enzi hizi zetu na enzi zilizopita na enzi za Mtume, kuanzia baada ya enzi za Musa mpaka kufikia katika enzi zetu. Na sisi pia tunaishi katika, zipo hali ambazo Firaunia, hali za kifirauni. Sasa hali hizo tutazitaja, halafu tutazitaka zirudi hali hizo katika inna fi dhalika laibratan liman yakhsha. Kwa leo tusimame hapa biidhnillahi taala. Kama lipo swala moja au mawili tuwe nafasi. Naam Sheikh. Tayeb, tunaanza na swala la Sheikh hapa. Firaun alikuwa Myahudi? Firaun hakuwa Myahudi kwa mujibu wa vitabu vya tarehe na historia. Firaun alikuwa ni katika Akbat. Akbat ni kabila la Kimisri ambalo linaishi katika mji karibu na Sina, wanasema Tur Sina, karibu na kuingia Sham. Kwa Firaun hakuwa Myahudi na alikuwa katika kabila la Al-Aqbat, Qibtiyun wanamuita. Lakini aliwatawala Banu Israil ambao nao walikuwa wakiishi katika sehemu hiyo hiyo. Sawa? Naweza labda nikupe mfano, mtu anaweza kuwa, lakini nimeshafahamu. Jingine Shekhe pale kauliza Firaun katokea wapi mpaka akafikia hivyo. Inasemekana huyu Firaun jina lake hasa Ramses Athani, Ramses wa pili. Kwa maana yake nyuma yake kuna wa kwanza ambaye ni baba yake. Inasemwa kwamba Firaun alitawala akiwa na umri wa miaka 18 na 20. Baina ya miaka 18 na 20, wengine wanasema mpaka 24 ndio akapewa hukumu ya kwamba huyu ni mtawala. Lakini hilo kabila ile la Ramses, hawa walikuwa wanaitakiliwa kwamba wao ni kama waungu kwa uwezo wao waliokuwa nao, uwezo wa kimali na uwezo wa kinini. Kwa hiyo walikuwa kule wanapotimiza shida za watu na wanapowapa watu na nini, wakahesabika wao katika jamii ile kama ni waungu, ni watu ambao wanaweza kufanya wanachotaka, wanaweza kuamrisha wanachotaka. Kwa hiyo huyu kijana wakati anatawala ule utawala katika ujana ule, nguvu za ujana na zile fikra za ujana, akaamua kupita katika mapito ya kuwa yeye aonekane ndio top, kuwaaminisha wale watu kama hichi kitu ndicho. Kwa hiyo akafanya njia wale wasomi akaweka karibu yake. Tulisema jana aliwagawa matabaka, na moja katika tabaka aliloligawa kawajalia Banu Israil ni kama khadama, hawa ni watu wanaofanya kazi za kuhudumia. Wale akbat wale na wasomi wao wako karibu na yeye. Kwa hiyo kaweza kuwatawala watu kifikra, kwa sababu tayari ilikuwepo katika jamii yao imani hiyo kwamba hawa watu ni watu watukufu. Kwa hiyo imefikia daraja mpaka wakaona sasa yeye ndio ikawa simple kwake kujitangazia ana rabbukumul a'la. Anajihisi kwamba kafanya mambo waliopita kabla yake hawakufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo kwenye Qur'an hukuti kama tangu alikuwa mdogo vipi, unakuta tayari ni Firaun, wala hakutajwa kwa jina lake bali katajwa kwa sifa. Na tulisema kwamba neno Firaun linatumika kwa maana kwamba nyumba kubwa, al-qasr al-a'zam, unaweza kusema kwa sasa ikulu labda. Kwa hiyo akitumia kile cheo chake. Tunadhani imefahamika. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.